Sana hiyo tarehe 5 ukiona Yanga tumemfunga Simba kwa sababu kocha ashajiandaa, wachezaji wa Yanga wanafuatilia mechi za Simba kila siku. Kwa hiyo ni tusubiri tuone ametuandalia kitu gani kwenye siku hiyo.
Pasi na kupepesa macho au kupepesa maneno, Gamondi kwenye karatasi yake pasina shaka yote atakuwa kamwandika Jenerali Moses Phiri na kwenda kumfanyia mazoezi kwenye viwanja vya mazoezi ya Avic Town.
Yes, Moses Phiri ni mchezaji mzuri, kila mtu anajua. Hata wana Simba ni mashahidi, Phiri alipokuwa yuko benchi walikuwa wanalia, wanamtaka Moses Phiri aje. Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri. Ametambulishwa mchezoni kwenye dakika 20, ameshamkomboa mwalimu, ameipa timu matokeo. Kwa hiyo kwa Moses Phiri ni mchezaji mzuri. Hata kipindi anakuja Simba ni miongoni mwa wachezaji ambao hata sisi Yanga tulikuwa tunawagombania, lakini Simba wakawin sign. Kwa hiyo siwezi nikaongelea ubaya, Moses Phiri ni mchezaji mzuri na ni standard ya wachezaji wa kucheza ligi kuu ya NBC kwenye hizi timu za Simba na Yanga.
Mwakitalimba, umemsikia mtani?
Amwambia asogee kwanza kwa sababu nimevaa jezi sitaki uchafu.
Unasemaje? Last one umemsikia Mwakitalimba?
Yeye ndo amevaa uchafu.
Asogee pembeni.
Huwezi ukavaa jezi ya timu ya mpira huku ina maandishi, huku ina maandishi, huku ina maandishi.
Hebu naambia asogee pembeni.
Hii inaweza ikawa ni jezi ya timu ya mpira ya miguu.
Hebu tupishe. Usiniguse, unanichafua.
Mwenyewe naogopa kuishika.
Kwa sababu utanichafua. Hebu sogea. Jamani,